Baada ya muda mrefu kidogo, bondia kutoka nchini Tanzania Mfaume Mfaume ametangaza hivi karibuni kurudi tena ulingoni kwa ajili ya pambano lake la ngumi ambalo anasema litafanyika hivi karibuni. Mfaume Mfaume anasifika kwa uhodari wake akiwa ulingoni, na moja ya pambano ambalo lilimpatia maarufu zaidi na jina lake kuweza kupaa nchini Tanzania ni pambano ambalo alipambana na mtoto wa Rashidi Matumla. Katika pambano hilo ambalo Mfaume Mfaume ameweza kumtandika mtoto huyo wa bingwa wa zamani wa ngumi Tanzania na kusababisha asicheze kabisa ngumi mpaka hii leo kutokana na ushauri aliopewa na madaktari, kwani alipata maumivu zaidi katika kichwa. Sasa Mfaume Mfaume ametangaza vita ya kurudi tena ulingoni na kuwataka mashabiki wake kukaa mkao wa kusubiri pambano lake.
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia vile vile ningependa kutoa shukrani kubwa sana kwa mashabiki zangu wote waliokuwa ndani ya Tanzania na waliokuwa nje ya Tanzania. Bondia wao nipo na nipo katika maandalizi, na hivi karibuni tutataarifu kwamba nitapanda lini kwenye ringi na bondia gani, lakini tu niwatoe hofu kwamba nawaandalia kitu kizuri. Niko katika maandalizi ya mazoezi na huku tukiendelea na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo kuna vitu viwili vikubwa vitatokea. Kwanza, baraka za Mwenyezi Mungu kupitia mwezi huu mtukufu, na pili watu kuonyesha ngumi burudani na ngumi biriani. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula kusubiri ngumi biriani. Kwa hapo baadaye mimi nafikiria ni kuja kuwa bingwa wa dunia, lakini katika pambano langu nitacheza bondia ambaye mwenye mapambano mengi na mwenye rekodi nzuri. Na mara nyingi mimi nimekuwa ni bondia ambaye nakutana na mabondia wakali tu kuanzia Tanzania mpaka nje ya Tanzania. Hivyo tu ipo jikoni, nipo katika maandalizi. Kwa hiyo Watanzania watarajie kupata kitu kizuri kutoka kwa Mapafu ya Mbwa.
Nini mtazamo wako kwa hiki ambacho amekisema bondia huyu Mfaume Mfaume kutoka jimu ya Knuckles Camp? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.